Jambo lolote atahitaji.
Tahitaji
Kwa jambo lolote mzee, kwa jambo lolote atahitaji.
lolote. Yeah.
Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie hivi, nasema hivi. Kwa jambo lolote huyu anataka uende mahali. Praise the name of the Lord.
Yes.
Uende umletee ile kitu. Yeye haendi, anakuambia nisaidie. Kwa hivyo utafanya namna gani? Praise the name of the Lord.
Yeah.
Anamsaidia kwa jambo lolote. Na kufanya hivyo kuna baraka atapokea.
Yes.
Kuna kibali atapokea.
Yes.
Kuna mahali alikuwa anataka kufika, lakini kwa sababu kumsaidia na yeye atafika.
Yes. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaelewa? Kwa hiyo hapo ni kusema ya kwamba mchungaji, unaona ya kwamba unaposaidia mtumishi wa Mungu kuna kiwango Mungu anakupeleka.
Yes.
Kuna nafasi Mungu anakupeleka.
Yes.
Mahali wewe umeng'ang'ana kufika huwezi fika, unafika hapo katika jina la Yesu. Kwa hivyo unaposaidia kwa jambo lolote kuna baraka zako.
Yes.
Praise the name of the Lord. Na ukisoma kitabu ya Matthew chapter 10 verse 41, ukisoma hapo, praise, hebu tusome kidogo hapo, turudi ili tumalizie.
Amen.
Kuna baraka mzee unapokea. Wewe umsaidie kwa jambo lolote. Na huyu anasema ni nani? Ni nani anasema kwa ni Biblia ama ni pasa? Okay, neno la Mungu la ukweli. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoa ushuhuda maybe kutoka maybe nikuje hapa, maybe kuna mahali Mungu alikupeleka kutoka, hebu inua mkono juu. Useme kuna mahali Mungu alinitoa kutoka hapo. Nikakupeleka, yani kidogo tu Mungu akakuinua kiwa hata kama hujafika, lakini utafika. Praise the name of the Lord. Kuna mahali Mungu alikupeleka kupitia mtumishi. Praise the name of the Lord. Hebu soma mtumishi.
Matthew 10 verse 1.
41.
Verse 41. Ampokeaye nabii,
Hapa apotige tathoma rĩngĩ. Ndaigua.
ampokeaye nabii,
Hebu rudia, hebu rudia mwenzako sasa huyo. Hebu mwambie mwenzako apokee nabii Benjamin.
ampokeaye nabii.
Sasa hebu ambia Benjamin asikie vile unasema. Ampokee nabii
Yes. Kwa kuwa ni nabii.
kwa sababu ni nabii na ametoka kwa Mungu na ametumwa na Mungu.
Yes. Yes. Atapata thawabu ya nabii.
Atapokea thawabu. Wasomi tuangalie thawabu ni nini?
Gift. Reward.
Je,
Zawadi.
Zawadi ni nini kile?
Kipawa.
Kipawa. Ni kipawa ni sawa. Ploti. Nataka munisikie hapa sasa.
Yes.
Atapokea nini? Thawabu.
Yes.
Atapokea a gift.
Yes.
A gift, listen. Kwanza nimekuwa basi nikae kidogo nimalizie. Inasema a gift. Mtoto akipata akienda shule asome apite, mwalimu huwa anasema ya kwamba kuna zawadi ya Josephine, kuna zawadi ya Purity, Patricia, Jude, Mwiki, si ni kweli? Wanapatiwa kitu ambaye hakuwa naye anapatiwa.
Yes.
Sio kama unielewa?
Mm.
Kitu ambaye haukuwa naye unapatiwa tuzo kwa sababu ya kupokea. Kwa hivyo ukipokea kuna thawabu, kuna zawadi, unatuzwa. Hapa kuanzia sasa kuna watu watatuzwa.
Yes.
Kuna watu watatuzwa. Kuna watu watatuzwa na Mungu.
Yes.
Kuna watu watatuzwa kwa ndoa zao.
Yes.
Kwa kazi zao watatuzwa. Kwa familia zao watatuzwa.
Yes. Yes.
Unapokea tuzo, kitu ambaye haujakuwa naye unaanza kupokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Simple kupokea. Simple kupokea. Kupokea nini? Kupokea nini? Kupokea mtumishi soma.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii.
Kio kitu unang'ang'ana naye mzee kuanzia saa hizi. Umezunguka, umetafuta, umekosa. Pokea. Ukipokea tu peke yake unabarikiwa.
Hallelujah.
Unaona Mungu, unapatiwa kitu ambaye haukuwa naye, unaanza kukipokea. Na akikupatia kinakuwa ni chako. Ukiwa gifted inakuwa ni yako, hakute ndako ile kiheo. Unapatiwa. Kwa hivyo hapa kuna karama zitapata.
Patia.
Kuna watu watatuzwa hapa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema kuna watu watatuzwa yaka kwa hii madhabahu.
Yes.
Kuna familia zenu zitatuzwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Malizia. Baba, malizia sasa. Subiri. Subiri kaa hapa. Umeshoka. Aha.
Naye ampokeaye mwenye haki
Aha. Ampokee mwenye haki.
kwa kuwa ni mwenye haki
Bwana Yesu asifiwe sana. Aha.
atapata thawabu ya mwenye haki.
Akipokea mwenye haki kwa sababu ni mwenye haki, atapokea nini tena?
Thawabu ya mwenye haki.
Kwa hivyo kile huyu amebeba, thawabu amebeba, hebu soma tena baba.
Naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapokea thawabu ya mwenye haki.
Atapokea thawabu ya mwenye haki. Thawabu.
Thawabu.
So kile huyu amebeba unaweza kipokea haraka sana. Unaweza kukipokea haraka sana.
Yes.
Nilisoma kitabu kingine mahali kimeandikwa na wewe. Praise the name of the Lord. Akasema shida yetu ya Wakenya ni kupiga watumishi. Ukipiga watumishi unapiga kile ambaye amebeba.
Yes.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu sana. Nipo jua hiyo sikamwambia Bwana nisamehe. Praise the name of the Lord. Maana kile huyu amebeba utakipokea. Jinsi ya kupokea karama na neema na upako na kibali ni kupokea nabii peke yake.
Yes.
Na tunaomba watumishi wa Mungu wakuja mahali kama tunajaribu vile tutaweza kuwapokea kupitia sadaka zetu, matoleo zetu, dhabihu zetu, si ni kweli?
Yes.
Si ni kweli tunafanya hivi? Kanisa hapa, si ni kweli? Hebu nimsema na mtumishi wa Mungu, sina kupokea hapa.
Yes.
Kwa sababu tunataka kupokea kile amebeba. So kile huyu amebeba kutoka Nairobi, kutoka kwa Dadi, anaweza kupatia wewe Judea. Anaweza kupatia Wamkana. Unaweza kupokea haraka tu na ni kumpokea peke yake. Malizia.
Imemalizika.
Malizia hapo, kuna pengine sema.
Atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awezaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa gaa kikombe cha maji ya baridi.
Hebu tufikirie. Hebu kaa. Hata unaweza kaa hapa. Praise the name of the Lord. Kaa tu, kaa chini. Hebu soma tena.
Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa gaa kikombe cha maji ya baridi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na mtu yeyote, Ambia mtu yeyote akichukua kikombe ya maji baridi, baridi afanye nini?
Yeyote. Yeyote.
Kuja
Mnyweshe.
Atafanya nini? Amunyeshe nani? Aha.
Kwa kuwa ni mwaminifu.
Kwa kuwa ni mwaminifu.
Amini nawaambia.
About yeye. Amini. Biblia inasema amini na apia. Kwa hiyo 100% sure. Ni Mungu anasema ukweli, ukweli. Ambia mtu ukweli.
Ukweli. Haitapotea kamwe.
Haitapotea kamwe Thawabu yake.
thawabu yake.
Pokea thawabu yake. Ukimpatia kile unahitaji unapokea. Kwa jina la Yesu Kristo unapokea. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo leo nilete mtumishi wa Mungu Pastor Nicodemus.
Hallelujah.
Jesus wina Kianyaga. Simama na miguu yako, patie Yesu makofi. Hallelujah. Jesus wina Kianyaga. Pastor Nicodemus Kimathi. Ninamletea mchungaji. Yeye amebeba neema ya Bwana. Amebeba na kwa hivyo kile unahitaji unaipokea kwa jina la Yesu. Yes. Haleluya. Kwa hivyo kama kuna kitu unahitaji saa hizi, ikiwa kwa mfuko yako, kuja tumbariki katika jina la Yesu. Ikiwa kwa mfuko yako, tubariki mtumishi wa Mungu. Ikiwa kwa mfuko yako, hata kama ni simu, leta simu yako mchungaji. Tumpokee. Praise the name of the Lord. Haya. Hii ni lete simu. Hata kama ni simu, sio kile. Praise the name of the Lord. Hata huyu ndio anachukua kwanza. Praise the name of the Lord. Simama hapo. Tumpokee. Praise the name of the Lord. Tuandikie hapa kwanza kwa sababu na watu wa simu. Kuna baraka nataka tupokee hapa. Praise the name of the Lord. Na mimi mahali popote Mungu atanisaidia, nitasimamia hii, nitajaribu kusimama hii madhabahu. Praise the name of the Lord. Hii madhabahu mpaka iinuke. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wacha niwapatie, nichukue namba hapa. Lazima hapa tumpokee. Ona kama umuthi ukombe. Nitakomba. Mwathani akumio. Tukipokea kuna baraka. Wewe wale wa kuingia. Precious. Mwingie ni mwingie.
Meciria makwa nĩ matheru.
Wagĩrĩire
Jehova Ngai.
Moja tu.
Gũtirĩ
0711.